Utoaji wa huduma umeimarika kwa mwaka 18-19, na maeneo ambayo yameimarika ni kiwango cha maji yaliyozalishwa na mamlaka hizo, idadi ya watu wanaopata maji kwenye maeneo ambayo yanahudumiwa na mamlaka hizo, ubora wa maji ambao unatolewa na mamlaka hizo, wateja wa maji na wateja wa mtandao wa uondoaji wa maji taka kwenye maeneo hayo, uwiano wa wafanyakazi walioajiriwa na mamlaka hizo ikilinganishwa na idadi ya wateja, na pia makusanyo na ufanisi katika ukusanyaji wa maduhuli. Lakini pia ripoti hizo zimebainisha kwamba kulikuwa na changamoto kadhaa katika utekelezaji wa majukumu ya kazi za mamlaka hizo. Changamoto hizo ni pamoja na kiwango kikubwa cha maji ambacho kinapotea kwenye mamlaka hizo, kiwango kidogo cha maji ambacho kinazalishwa ukilinganisha na mahitaji halisi yaliyoko kwenye maeneo hayo, lakini pia kuna changamoto katika utoaji wa huduma ya uoteshaji wa maji taka usiokidhi mahitaji halisi ya maeneo hayo. Aidha, ripoti hiyo imeainisha mapendekezo ya namna ya kukabiliana na changamoto ambazo ziko kwenye maeneo hayo kama ambavyo nimezisema, na jinsi ambavyo mamlaka zinaweza kuboresha huduma za maji safi na usafi wa mazingira kwenye maeneo yote ambazo mamlaka zinahudumia hapa nchini. Ya mwaka 2018 na 19, mamlaka ya maji na usafi wa mazingira zilizoibuka kinara katika utoaji wa huduma za maji safi na usafi wa mazingira ni kama ifuatavyo. Katika mamlaka za maji za mikoa, mamlaka ya maji ya mji wa Moshi ndio ambayo mamlaka iliibuka kinara na kushika nafasi ya kwanza. Mamlaka ya maji iliyoko katika mji wa Iringa ni mamlaka ambayo ilikuwa imeshika nafasi ya pili, na mamlaka ya maji katika jiji la Mwanza ni mamlaka ya maji ambayo imeshika nafasi ya tatu kwa ngazi ya mamlaka za maji za mikoa. Kwa mamlaka za maji ambazo zinatambulika kama miradi ya kitaifa, mamlaka ya maji ya Kashiwasa. Kashiwasa kirefu chake ni mamlaka ya maji ya Kahama Shinyanga. Mamlaka hii ndio ambayo ilikuwa imeibuka kinara. Mamlaka ya maji ya Manawasa, ambayo maana yake ni mamlaka ya maji ya Masasi na Chingwea, ni mamlaka ya maji ambayo ilishika nafasi ya pili. Na mamlaka ya maji ya Chalinze ni mamlaka ambayo ilikuwa imeshika nafasi ya tatu. Kwa upande wa mamlaka za maji za wilaya na miji midogo, mamlaka ya maji ya Makambako ambayo leo tunaikabidhi zawadi ndiyo ambayo ilikuwa imeshika nafasi ya kwanza. Mamlaka ya maji ya Mikumi ni mamlaka ambayo ilishika nafasi ya pili, na mamlaka ya maji ya Biharamulo ndio mamlaka ambayo ilishika nafasi ya tatu miongoni mwa mamlaka za maji ya miji ya wilaya na miji midogo. Washindi hao kwa ujumla wamepatikana baada ya kushindanishwa kwa kutumia viashiria vya utendaji vilivyoainishwa katika mwongozo wa ushindanishaji na ulinganishaji wa utendaji wa mamlaka za maji ulioteuliwa na EWURA mwaka 2018. Mamlaka ya maji na usafi wa mazingira ya Makambako imeibuka kinara katika utoaji wa huduma za maji safi na usafi wa mazingira katika ripoti ya mwaka 2018-2019 kwa upande wa mamlaka za maji za wilaya na miji midogo ambazo ni mamlaka kwa ujumla ni 83. Pia mamlaka ya maji na usafi wa mazingira Makambako imefanya vizuri zaidi katika kufikia malengo ya kiutendaji katika utoaji wa huduma ya maji safi na usafi wa mazingira miongoni mwa mamlaka 83 za wilaya na miji midogo. Hivyo leo napenda kuchukua fursa hii kwa niaba ya wakurugenzi wa bodi ya EWURA na management ya EWURA Kuwakabidhi rasmi Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Makambako tuzo mbili na vyeti vitatu kama ifuatavyo. Tuzo ya kwanza ni tuzo ya na cheti ya mamlaka bora katika utoaji wa huduma za maji safi na usafi wa mazingira kwa mwaka wa fedha 2018/19 miongoni mwa mamlaka 83 za maji za wilaya na miji midogo, kwa maana ya kwamba ni the best water utility in provision of water supply and sanitation services for financial year 2018-19 among 83 district and township water utilities. Lakini pia tutawakabidhi zawadi ya pili ambayo nayo ni tuzo na cheti ya mamlaka bora kwa kufikia malengo ya kiutendaji katika utoaji wa huduma ya maji safi na usafi wa mazingira miongoni mwa mamlaka 83 za wilaya na miji midogo. The best water utility in attainment of water supply and sanitation services performance targets for financial year 2018-19 among 83 district and township water utilities. Lakini pia tutawakabidhi cheti. Mamlaka ya Maji Makambako pia atakabidhiwa cheti cha kuwasilisha kwa wakati tozo ya EWURA. Ikumbukwe kwamba wale waleseni wa EWURA ambao wanatoa huduma zinazolipiwa na EWURA wanakusanya tozo kwa maana ya levy kwa niaba ya EWURA, na baadaye wana wajibu wa kuziwasilisha EWURA na ziweze kufanikisha kazi ambazo EWURA inafanya. Kwa maana hiyo, Mamlaka ya Maji Makambako pia iliweza kuwasilisha kwa wakati zile tozo zote ambazo zilikuwa zinakusanyika au zinakusanywa nao kwa niaba ya EWURA.
Washukuru sana EWURA kwa utaratibu huu ambao mmeuanzisha. Kwetu sisi ambao tuna wananchi na wananchi hawa wanahitaji huduma zetu. Tendo kama hili sisi watendaji linatupa nguvu na kutupa chachu katika kuhakikisha kwamba wananchi wetu tunawahudumia kwa huduma zilizo bora na zenye viwango. Nichukue fursa hii kuwashukuru sana EWURA, lakini sisi kwetu hii zawadi hizi au tuzo hizi ambazo tumezipata itatusaidia kwa ajili ya kwenda kujipanga zaidi kuhakikisha kwamba kwa mwaka unaokuja tunafanya vizuri zaidi ya hapa. Lakini pamoja na kwamba sisi tuko kwenye mamlaka za miji midogo na mamlaka za wilaya, ndoto zetu ni kuhakikisha kwamba tunakuwa mamlaka ambayo inafikia daraja A, ili kusudi wananchi wa Makambako wahakikishe kwamba wanazipata huduma zenye viwango na zilizo bora. Lakini tumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli kwa kazi zake zilizotukuka, ikiwa ni pamoja na kuiwezesha Mamlaka ya Maji na Usafi wa Mazingira Makambako kupata fedha na kuendeleza uboreshaji wa huduma na ujenzi wa miradi mbalimbali ambayo sasa kwake kupitia miradi hiyo ambayo tumewezeshwa na Mheshimiwa Rais imetuwezesha sasa kupata utendaji bora wa kuwapatia huduma wananchi wetu. Lakini vile vile niahidi kwamba ninafahamu utendaji ili mpate huduma iliyo bora ni kuhakikisha kwamba vyanzo vya maji tunavilinda na tunavihifadhi ipasavyo. Siri kubwa nafikiri ambayo tutakayohitaji kwamba tuhakikishe, tutahakikisha kwamba vyanzo vya maji ziwe pampu Iwe mito na vingine vyanzo vyovyote vile, tuhakikisha kwamba tutawaelimisha wananchi wetu kuhakikisha kwamba wanavitunza na vinaendelea kutoa maji kama inavyotarajiwa.
Kupitia wafanyakazi wenzangu, tuzo hizi tunataka tuzitetee tena kwa mwaka 2021. Na naamini hivyo kwa sababu gani? Kwanza kabisa, pamoja na kwamba tumeonekana tunatoa huduma bora, lakini pia tumekuwa tukipata fedha kutoka Wizara ya Maji kuongeza pale tulipo na kuhakikisha hilo. Mpaka sasa tuna mradi mkubwa mmoja unaitwa mradi wa Bwawani, unatekelezwa na tunaamini unaweza ukakamilika before July wa shilingi 1.5 billion. Lakini pili, tuna extension ambayo tumefanya kupitia kupata fedha mwishoni mwa mwaka jana mwezi wa 12 milioni 90 kutoka Wizara ya Maji. Lakini tatu, tuna mradi ambao tumekabidhiwa ambao ulitekelezwa na halmashauri ya mji kupitia kwa mkurugenzi, mradi wa Kiumba ambao sasa ule mradi umeingia kwenye eneo letu la utoaji wa huduma kwa maana mamlaka, mradi wa shilingi 1.6 billion. Kwa miradi hii yote tukiiendesha kwa ufanisi, kwa kushirikiana na kuzingatia maelekezo ya bodi pamoja na wafanyakazi wenzangu, naamini hizi tuzo mwaka 2021 tunaweza tukazitetea tena.
Ni Eraf Investment Tanzania pekee, kampuni inayoaminika Tanzania kwa uuzaji wa viwanja, mashamba, ujenzi wa nyumba, usimamizi wa miliki, yani property management, kama vile apartment, pamoja na utoaji elimu kuhusu ardhi na umiliki. Gharama zetu ni nafuu na tunampa nafasi mteja kulipa kwa awamu ili kukidhi mahitaji yake. Unangoja nini? Wasiliana nasi kwa simu namba 0682371455 au 0657664425. Eraf Investment Tanzania, suluhisho la mahitaji yako ya ardhi.
Sikia wewe, hofu na mashaka tupa kule. Ndiyo, korona imekuwa gumzo, lakini maisha lazima yaendelee. GNM Cargo, hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki, na sasa wanakurahisishia kazi yako kama ifuatavyo. Unaweza kutuma pesa moja kwa moja kwenye ofisi zetu za China na kukufanyia malipo. Tunafanya ukaguzi wa mizigo kwa niaba yako. Tunapakia na kusafirisha mizigo kwa usalama na haraka, na kama ukifika nchini China tutakupokea. Kwa maelezo zaidi tembelea ofisi zetu zilizopo Msimbazi Kariakoo, ama piga simu nambari 0677066551 au wasiliana nasi China moja kwa moja. Fika 93 Bayuhu Avenue, wilaya ya Bayuni, Guangzhou, au piga simu namba +8613829721527.